Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nipende kutumia nafasi hii kukukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji katika channel hii ya ibada ya Kiswahili katika mji wa Columbus mjini Ohio. Na kipekee sana ni kushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi katika kufuatia vipindi vilivyopita vya Morning Glory, na niendelee kukaribisha tena kwa mara nyingine katika wiki hii ambayo Mungu ametupa kujifunza kwa habari ya kubadili mtazamo hasi. Na tuianze ibada hii ya Morning Glory katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Na kipekee sana ni mshukuru Mungu kabla sijaanza somo la siku ya leo, na niombe nimshukuru Mungu kwa kuomba, kwa sala, na kisha tutaendelea. Tuombe. Mungu wetu uliye mwaminifu, tunakushukuru kwa neema na kwa baraka nyingi ambazo umetupa, na tunakushukuru kwa sababu wewe unatupenda, unatujali. Tunakushukuru kwa kesha kubwa ambalo limepita. Tunakushukuru pia kwa siku njema ambayo umetuandalia. Tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi, sisi tuendelee kuwa watoto wako na wewe uendelee kuwa Mungu wetu. Tunatambua nafasi yako na hatuko tayari kuiondoa na hatuko tayari kuidharau. Katika jina la Yesu naomba unitumie kama mtumishi wako kwa ajili ya kazi yako siku ya leo, katika wale wote ambao Mungu umewakusudia kusikia lile ambalo unataka wasikie, lenye kuwasaidia katika kuimarisha katika maisha yao. Tumeomba haya Mungu tukiwa na imani ya kwamba unatusikia, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, na kila mtu aseme amen. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu wasikilizaji na watazamaji, niendelee kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumza kwa habari ya neno la namna ya kuweza kuponya fikra zilizoumizwa, fikra zilizopata hitilafu, kwa maana ya kwamba uponyaji wa fikra. Na katika wiki hii tunaenda kuzungumza kwa habari ya kubadili mtazamo hasi. Kubadili mtazamo hasi ni jambo ambalo ni muhimu sana, kwa sababu tumeangalia masuala ya maneno, tumeangalia habari ya maamuzi, tumezungumza habari ya tafakari. Haya mambo yote ukiangalia yanatengeneza kitu kinaitwa mtazamo. Ukizungumza maneno, maneno uliyozoea kuyazungumza siku zote yanaweza yakakutengenezea taswira au namna ya muonekano au utambulisho mbele ya watu au mbele ya watu unaozungumza nao. Lakini pia maamuzi unayoyafanya yanaweza pia yakakupa namna ya utambulisho katika maisha yako. Lakini pia tukaangalia tafakari, au pengine ningezungumza kwa lugha ya somo ambalo tulikuwa tunajifunza wiki iliyopita, ya kwamba jinsi tunavyofikiri ina uwezo mkubwa sana wa namna ya kututengenezea mitazamo yetu. Sasa mimi leo ninajikita zaidi katika kuzungumza kwa habari ya namna ya kubadili mtazamo hasi, nikiwa naamini kabisa kwamba maneno tunayozungumza, maamuzi tunayoyafanya, lakini pia na fikra tunazokuwa nazo katika fahamu zetu zina uwezo wa kutufanya tuwe watu wenye mtazamo hasi au tuwe watu wenye mtazamo chanya. Na tukizungumza habari ya mtazamo hasi, tunamaanisha mtazamo ambao hautupi maelezo na maana halisi ya sisi kwa nini tuko duniani. Lakini mtazamo chanya ndio unaotupa maelezo na maana halisi kwa nini tuko duniani, ikiwa ni pamoja na kusudi la sisi kuwepo. Na kwa hiyo ninapozungumza habari ya kubadili mtazamo hasi, natamani sana uone kama vile mtu anavyopambana namna ya kuweza kubadili kitu ambacho kiko kinyume na yeye, lakini anataka kiweze kuwa sahihi kulingana na mipango na kusudio ambalo Mungu ameliweka katika maisha ya huyo mtu. Na kwa hiyo kubadili mtazamo hasi ni moja ya masomo muhimu sana ambayo ningetamani uweze kuyaelewa na uweze kuyapata, na ikiwezekana uweze hata kumshirikisha na mtu mwingine. Lakini kama vile tunavyojua kwamba umuhimu wa kujifunza kuhusu nguvu ya maneno, maamuzi na uponyaji wa fikra, tunahitaji pia kujifunza namna ambavyo tunaweza kutazama vitu na kuvitafsiri.
Ni muhimu sana kuweza kujifunza namna tunavyovitazama vitu na kuweza kuvitafsiri. Hili ni jambo muhimu sana kwenye maisha yetu na kama watu ambao tunamwamini Kristo. Ndio maana tulisoma katika kipindi kilichopita, wiki iliyopita, tulipokuwa tunazungumza habari ya kuwa na macho au na mtazamo sahihi juu yako binafsi. Tukaona Biblia inatuambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa ametumia neno nafsini, lakini ningeenda zaidi, aonavyo mtu katika ufahamu wake ndivyo alivyo, aonavyo mtu katika roho yake ndivyo alivyo. Na tunapojifunza kuhusu kubadili mtazamo hasi, na maana kuwa kuna mtazamo chanya ambao tunautafuta uweze kumiliki na kuweza kutawala maisha yetu. Kwa nini tunazungumza habari ya kutafuta mtazamo chanya? Kwa sababu shetani anatafuta namna ya kuharibu ili tuwe na mtazamo hasi kwenye maisha yetu. Lakini wako adui zetu wanaotamani watuletea taarifa mbaya ili tuweze kuwa na mtazamo hasi katika maisha yetu. Lakini pia sisi wenyewe wakati mwingine kutokana na mambo mbalimbali yanayotokea kwenye maisha, kuna wakati ambao tunakata tamaa na badala yake tunajikuta tukiwa tunajitazama tofauti na tulivyo halisi. Na kwa hiyo tunahitaji kujifunza kwa habari ya mtazamo, kubadili mtazamo hasi kwenda chanya, kwa sababu maisha yetu yanahitaji mtazamo chanya. Hili ni jambo muhimu sana, natamani ulielewe kwamba maisha yetu hatukuumbwa ili tuwe na mtazamo hasi. Mtazamo hasi unapotokea ujue ni ajali kama ajali zingine. Mtazamo hasi unapotokea ujue kabisa ni jambo ambalo limetokea pasipokuwa na maamuzi au pasipokuwa na uhuru au pasipokuwa na uhiari wa kupata huo mtazamo hasi. Lakini kikawaida Mungu alituumba ili tuwe na uwezo wa kuwa na mtazamo chanya. Na tunapozungumzia suala la mtazamo hasi, tunalenga zaidi kuonyesha jinsi mtu anavyoweza kutafsiri mambo kwa mtazamo hasi. Na kwa hiyo tunapozungumza mtazamo hasi, tunatamani kubadilisha jinsi mtu anavyoweza kutafsiri, lakini pia kutoa maana na kuwa na maana halisi. Kutafsiri, kutoa maana na kuwa maana halisi kulingana na jambo linavyoonekana au jambo lilivyotokea. Lakini pia katika kitabu cha Wafilipi mlango ule wa 2 mstari wa 5, Biblia imeandikwa hivi. Mlango ule wa 2 wa Wafilipi mlango mstari wa 5, Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Unaweza ukaona lile neno kwa Kiyunani na kwa lugha ya Kibiblia, lile neno nia limetamka kama attitude, neno linalosimama kama mtazamo. Na sasa tunapokuwa tunazungumza habari ya mtazamo, tunazungumza ni kwa namna gani mtu anaweza kutafsiri vitu. Hapa ninaweza hata nikajaribu kukuonyesha mifano mingi, lakini lengo langu ni kutaka uone kwamba ni namna gani huwa tunatafsiri vitu. Unapokutana na changamoto kwenye maisha yako, hiyo changamoto unaitafsiri vipi ili kuweza kuachilia neno kulingana na hiyo changamoto, ili kuweza kuachilia tafakari iliyo sahihi juu ya hilo neno, lakini pia uweze kuwa na maamuzi sahihi juu ya hilo neno. Ndio maana tunahitaji kujifunza sana habari ya mtazamo, kwa sababu mtazamo unajaribu kutafsiri kile kilichoonekana katika ujumla wake, kilichosikika katika ujumla wake, kilichowekwa katika ujumla wake, kilichotegwa katika ujumla wake, kilichosimikwa katika ujumla wake, kilichojengwa katika ujumla wake, kilichopangwa katika ujumla wake, kilichosemewa maneno katika ujumla wake. Ndio maana ni muhimu sana unaposema mtazamo, ni rahisi sana mtu akajiangalia kwa nafasi yake, lakini mtazamo ni neno la jumla linalojaribu kuona tafsiri ya kile unachokiweka, tafsiri ya neno unalolisema, tafsiri ya mipango unayoipanga, tafsiri ya maamuzi unayoyaweka. Ni kwa namna gani unayaona na kuweza kuleta maana iliyo sahihi katika maisha Yetu kama wanadamu. Na kwa hiyo ni muhimu sana ukajitafakari. Tunapozungumza habari, Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu. Maana yake ni kwamba kuna namna Yesu alivyokuwa akitafsiri vitu, akitafsiri mambo, akitafsiri matukio, akitafsiri mikasa, akitafsiri majaribu, akitafsiri hatari, akitafsiri mambo yaliyokuwa ni mitego katika maisha yake. Iko namna ambavyo Yesu alikuwa akitafsiri. Na Mtume Paulo anasisitiza kuwa tunatakiwa kuwa na tafsiri sahihi juu ya vitu au mambo mbalimbali katika maisha yetu. Na kwa hiyo kama tunajifunza habari ya kubadili mtazamo hasi kwenda chanya, ina maana kwamba tunachokilenga ni kile ambacho Paulo anasisitiza kuwa tunatakiwa kuwa na tafsiri, tunatakiwa kuwa na mtazamo chanya, tunatakiwa kuwa na tafsiri sahihi, tunatakiwa kuwa na tafsiri iliyopimwa, tafsiri yenye maelezo yanayoeleweka na vitu juu ya vitu mbalimbali na mambo mbalimbali katika maisha yetu. Unaweza ukawa unapambana na jambo la kiuchumi, unaweza ukawa unapambana na swala la elimu, unaweza ukapambana na swala la maagano, unapambana na swala la dhambi, unapambana na swala la uongozi. Lakini Biblia inavyotuonyesha, Paulo anatuambia kupitia Yesu Kristo, anasema iweni na mtazamo huo huo ndani yenu ambao ulikuwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo ninachotamani kukionyesha katika msingi wa siku ya leo ni kutaka wewe uweze kuelewa kwamba mtazamo wako, kwa lugha rahisi ningesema tafsiri ya mambo unayoyaona na unayokutana nayo katika maisha yako lazima ni muhimu sana yaweze kufanana na mtazamo ulio ndani ya Kristo. Na hapa ndipo wakati, kama unakumbuka tulipokuwa tukianza Morning Glory, tulizungumza kwamba kama hujampokea Kristo kwenye maisha yako, ni vema ukamkubali huyu Yesu aweze kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako yanahitaji kuwa na mtazamo na nia ya Kristo. Ukishasema mimi ni Mkristo, maana yake nia inayotakiwa kutawala ndani ya maisha yako ni nia ya Kristo. Na hapa Mtume Paulo anasisitiza kuwa tunatakiwa kuwa na tafsiri sahihi juu ya vitu na mambo mbalimbali tunayokutana nayo maishani mwetu. Unaweza ukakutana na jambo la watu ambao ni Wakristo kama wewe, lakini pengine hawakufanya kama ulivyotarajia. Paulo anataka kutufundisha kwamba lazima katika maamuzi yetu tuwe na nia ya Kristo. Unaweza kukutana na jambo la kiuchumi la kwako binafsi, ulikopa au ulikopesha au ulihitaji mtu akusaidie jambo fulani ili kutimiza jambo fulani, lakini unaweza kushangaa nia iliyokuwa ndani ya yule mtu sio nia ambayo iko ndani yako. Na ili iweze kuwa ni nia yako, lazima uiunganishe katika maombi na nia ya Kristo. Kwa hiyo unataka mtu akusaidie, unataka mtu akuwezeshe, unataka mtu akukopeshe, unahitaji msaada wowote, hebu muombe Mungu, muombe huyu Yesu Kristo ambaye ndiye nia yake ndiyo tunatakiwa kufanana nayo. Muombe ili aweze kutumia hiyo njia au na mwendo au mwelekeo ambao ulionao katika kutimiza lile ambalo Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yako. Unahitaji katika mwaka huu, tunapoingia katika mwezi mwingine wa pili, natamani sana katika mipango tulionayo ya kibiashara, ya kazi, ya matumizi, pengine ya elimu, pengine ya ulinzi, lazima tujue nia ya Kristo katika maisha yetu ni nini. Nia ya Kristo ni kutufanya tuwe huru siku zote. Kwa hiyo unapoona kwamba kuna nia ya jambo fulani ambalo linakufanya uwe mtumwa, kumbuka siku zote kukimbilia kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu lina majibu mbalimbali ya namna ya kutusaidia ili tusije tukamezwa na dunia hii na tukafika mahala tukashindwa kusimama kama watu wanaomtegemea Yesu mwenye nia njema juu ya maisha yetu.
Na hapa ninazungumza kwamba kama wanafunzi wanaweza kusema kuwa tafsiri ya Mtume Paulo ni kutaka kuonyesha kuwa kuna namna ya tafsiri, kuna namna ya tafsiri ya mambo mbalimbali katika maisha yetu, jinsi tunavyotafsiri vitu mbalimbali katika maisha yetu. Tunapofika kama wafuasi wa Kristo, iko namna yetu tunayotakiwa kuwa nayo. Hatuwezi tukatafsiri vitu kama wanasiasa, hatuwezi tukatafsiri vitu kama wacheza mpira, hatuwezi tukatafsiri vitu kama washirikina, hatuwezi tukatafsiri vitu na kutoa maana yake kama madaktari wanavyofanya. Lazima kuwepo na kiwango tofauti kinachotutafsiri na kinachotuonyesha tafsiri yetu sio kama watu wengine wanavyotafsiri. Na hii tafsiri ni katika kumwamini Yesu Kristo ambaye anafanya kazi katika namna ambayo ni tofauti na wanadamu wafanyavyo. Mtume Paulo anasisitiza mno kuwa tunatakiwa kuwa na mtazamo ambao ulikuwa ndani ya Kristo. Sijui kama umewahi kujiuliza na sijui kama umewahi kutamani kujiuliza na kutamani kuwa kama mwalimu wako ambaye ni mwalimu mahiri, mwalimu mzuri, mwalimu anayejua kueleza mada, mwalimu anayeweza kujibu maswali kwa ufasaha. Sijui kama umewahi kutamani kuwa kama huyo mwalimu. Paulo anatamani, anatuonyesha kwamba hey, ndugu zangu, tamanini sana kuwa na nia, kuwa na ile attitude, kuwa na mtazamo wa Kristo. Mtazamo wa Kristo huwa haupepesi pepesi mambo. Mtazamo wa Kristo unataka vitu vilivyonyoka. Mtume Paulo anasisitiza mno kuwa tunatakiwa kuwa na mtazamo ambao uko ndani ya Kristo, mtazamo ambao uko ndani ya Bwana, ambaye anatuambia kwenye Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, ambaye anatuambia wazi kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima, ambaye anatuambia pasipo yeye hatuwezi neno lolote, ambaye anatuambia kwamba hatutaishi kwa mkate tu isipokuwa hata kwa neno la Bwana, ambaye anatuambia kwamba pale Kalvari yote yalikwisha, ambaye anasema wazi, njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Paulo anatamani kutuambia tunahitaji huo mtazamo. Na ningesema kwamba hoja hii inakuwa nzito zaidi pale tunapojiuliza sababu za Paulo kuona ni vema kuona kama Kristo Yesu anavyotaka kuliko vile wanadamu wanavyotaka. Na hapa ni muhimu sana kuangalia, kwa sababu tuna marafiki, tuna ndugu, tuna ukoo, tuna familia. Wenzetu wanatamani nini? Wanataka nini kuona ndani yetu? Mwingine anatamani kuona ndani yako ukiwa ni mtoaji. Mwingine anataka kuona ndani yako ukiwa ni mtu wa kutatua maswali yake. Mwingine anataka kuona ndani ya maisha yako ni mtu ambaye hauna uwezo wa kufanya vitu vyako. Mwingine anatamani kuona ni mtu ambaye unaishi maisha ya kiutumwa. Katika asili ya maneno, neno mtazamo ni neno katika lugha ya Kilatini imetumika neno linaloitwa aptitudo, lenye maana mwelekeo, msimamo au tafsiri ya mtu juu ya jambo fulani. Ndugu zangu, tunahitaji tafsiri katika maisha yetu. Una mipango mwaka 2024, unahitaji tafsiri yake. Unamepanga, unasikia msukumo ndani yako ya kuwa muumini mzuri, unahitaji tafsiri ndani yako. Umesikia ndani yako unahitaji kupata fedha za kutosha, unahitaji tafsiri ndani yako. Wakati mwingine mtazamo ni ile hali ya namna ya kuangalia au kutazama kitu au mtu kwa lengo la kufikia maamuzi sahihi au yaliyokusudiwa. Maamuzi sahihi au yaliyokusudiwa. Kwa hiyo katika maisha yetu ningetamani tu kuona katika somo hili tunajifunza nini? Ni namna ya kutafsiri mambo mbalimbali. Unaweza ukaongea neno, lakini unalitafsiri vipi neno ulilosema? Unaweza ukasikia neno kutoka kwa mtu, umelitafsiri vipi? Tumejifunza habari ya maamuzi. Unaweza ukafanya maamuzi, lakini yale maamuzi unayatafsiri vipi? Unaweza ukasikia maamuzi ya mtu mwingine, lakini maamuzi ya mtu mwingine umeyatafsirije? Ni hapa katika kuangalia mtazamo. Na ningekukumbusha kwamba tunapozungumza habari ya mtazamo, ukisoma kwenye kitabu kile cha Mithali, nafikiri mlango wa 23 mstari wa 7, kama sio 23 ni 27, anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa unaweza kugundua kama huyu mwandishi anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, anataka kutuonyesha ya kwamba kilichoko katika nafsi ya mtu ndicho kinachoweza kumtafsiri mtu. Sasa hapa ni maamuzi ya kila mmoja. Umejaza taarifa gani ndani yako? Je, umejaza taarifa za watu? Je, umejaza taarifa zako mbaya? Je, umejaza taarifa zako nzuri? Je, umejaza mambo gani? Maneno gani unayojitamkia? Maneno gani unapenda kusikia? Maneno gani uliopa nafasi katika maisha yako? Mwaka 2024 natamani sana Mungu akusaidie ujaze maneno yenye tumaini, maneno yenye neema ya Kristo, maneno yanayokufanya usikate tamaa, maneno yanayokufanya ujione ni wa thamani. Katika kueleza dhana ya mtazamo, natamani kila mmoja wetu, ninatumia pia mfano wa chombo kinachoitwa ndege ambacho ina chombo kinachoitwa kiashiria cha mwelekeo wa ndege. Katika kueleza habari ya kiashiria kinachoeleza habari ya ndege inaelekea wapi, maana yake kinajaribu kuonyesha wapi tunaenda na wapi hatutakiwi kwenda. Hii ndio maana ya tafsiri ya mtazamo. Kuna mahali ambapo ndege ikifika, hata kama anga liko wazi, lakini hairuhusiwi kupita. Kuna maeneo ambayo kabisa kuna miji haitakiwi kupita licha ya kwamba anga liko wazi. Kinachotuonyesha hapa, tunachojifunza hapa ni kwamba katika maisha yetu kila mmoja ana namna ambavyo amewekea mipaka yake ya utumishi wake, ya kazi yake, ya wito wake, ya maneno yake, ya kuishi kwake na urefu wa maisha yake. Ukifikia kwenye hiyo level, kwenye level ya watu ambao wanaendesha ndege, tungesema kwamba hiyo ni level ambayo ni altitude ambayo inaonyesha wapi apite na wapi asipite. Kwenye maisha yetu kama watu tunaomwamini Kristo, lazima tuwe na mtazamo ulio sahihi. Na katika wiki hii nitakuwa nikizungumza habari ya mtazamo, namna ya kuweza kubadili mtazamo chanya, mtazamo hasi uweze kuwa mtazamo chanya. Kwa sababu maisha mara nyingi sana tunajikuta kwenye mazingira ya kuangalia maisha yetu na kuenda katika maisha yetu kwa kuangalia maisha yaliyo chanya zaidi kuliko maisha ambayo ni maisha ambayo ni hasi kuliko maisha ambayo ni chanya. Ikiwa unataka kuwa na mwelekeo chanya, lazima uwe na mtazamo sahihi. Hapa ningekumbusha tu, unataka kuwa na mwelekeo chanya katika maisha yako. Katika wiki hii tutaendelea kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia kuwa na mtazamo sahihi. Mfano, nikupe tu mfano ninapoenda kumaliza. Nikupe mfano wa Joshua na Kalebu. Tunaona katika kitabu cha Hesabu mlango wa 13 mstari wa 33, lakini nikianza hata ule wa 30 mpaka 33, unaona jinsi wapelelezi 12 walipokuwa wanatoa taarifa ya kile walichokiona kule Kanaani au Yeriko. Biblia inatuambia kwamba hawa wapelelezi walikuja na taarifa mbaya, wakisema kwamba wale watu waliokuwa kule waliwaona wao kama mapanzi. Lakini Biblia inatupa wazi kwamba si kweli kwamba wale Wanefili, wale watu wakubwa kule Kanaani, kweli kwamba walikuwa na discussion ya kuwaona Wanaisraeli kama watu ambao ni mapanzi. Lakini ni wale wapelelezi 10 walifika mahala wakajiona kwamba wao ni sawa na mapanzi, lakini hakuna adui aliyewahi kuzungumza kwamba wao ni mapanzi. Nataka nikuonyeshe nini? Kwamba mtazamo wakati mwingine usipokuwa makini unaweza ukaona kitu ambacho sio sahihi na ukakisimamia na kukiishi na kuanza kukitangaza na kwamba ndio msimamo wako, lakini kumbe ni potofu, ni kutokana na jinsi vile ulivyojitazama ndani yako. Lakini kwenye mlango ule wa 14 mstari wa 5 mpaka wa 12 tunaona Joshua na Kalebu wakiwa na mtazamo tofauti.
Tafsiri ya kuwaona wale majitu na tafsiri ya kuona vichana vya zabibu na tafsiri ya kuona maziwa na asali, kwao waliona kitu tofauti. Wapelelezi 10 waliona kwamba wao wako defeated, lakini Joshua na Kalebu wanasema ile nchi Bwana ametupa, kwa sababu wao hawakutaka kuangalia kwa tafsiri ya wale 10. Walitafsiri tofauti na wengine, ingawa wale wapelelezi wengine waliamini kuwa wao ni sawa na panzi, lakini Kalebu na Joshua kati ya watu 10 wote wanasema hapana, msife moyo. Wanaingia kwenye kundi la Wanaisraeli, wanawaambia msife moyo, Bwana atatusaidia, Bwana atatupa, Bwana ametumilikisha. Wanaanza kuwakumbusha watu ya kwamba unajua Mungu alishazungumza hata kabla hatujaenda utumwani. Mungu alishazungumza na watu mbalimbali ya kwamba tutarudi katika nchi yetu ya ahadi. Ndugu zangu, natamani sana uelewe katika maisha unaweza kukutana na watu ambao ni wengi na yawezekana wana sauti kubwa kwenye maisha, wanaokuambia wazi kabisa kwamba unalolifanya hutafanikiwa. Lakini unaweza kukutana na watu wachache, hata mmoja ambaye anakuambia ukimtegemea Mungu utashinda. Ambatana na huyo mtu ambaye anakuelekeza kwenye ile authority iliyo juu ya authority zote ambaye ni Mungu peke yake. Na Joshua na Kalebu wanasimama na wazo jipya ambalo halikuwepo kabisa katika lile kundi. Wanawaambia kwamba wao walikuwa wanamtegemea Mungu, walikuwa wanamwangalia Mungu hata kabla hawajaenda kupeleleza nchi, walikuwa na Mungu. Walipoenda kupeleleza walikuwa na Mungu, waliporudi kupeleleza walikuwa na Mungu. Kwa hiyo bado wanamtegemea Mungu kwamba yeye ndiye kimbilio lao. Natamani katika mwaka huu Mungu akusaidie. Najua kabisa kwamba yawezekana umepita katika miaka mingine ukiwa unategemea hirizi, ukiwa unategemea maneno ya watu, ukiwa unategemea marafiki, ukiwa unategemea wazazi, mwenza wako, ukiwa unategemea furaha ya watoto wako, ukiwa unategemea pengine serikali itakusaidia, ukiwa unategemea wanachama wenzako watakusaidia. Lakini Joshua na Kalebu wanataka kutuonyesha msimamo kwamba mtazamo ulio sahihi kwenye maisha ni ule mtazamo wa kumtegemea Mungu, na tafsiri iliyo sahihi katika maisha ni ile tafsiri ambayo mapenzi ya Mungu yamekubali na yamejikita katika eneo ambalo tunataka Mungu aonekane. Ndugu yangu mpendwa na msikilizaji na mtazamaji, nimezungumza na wewe kama msingi tu kukuonyesha umuhimu wa kubadili mtazamo hasi na kuwa mtazamo chanya. Haya ni mambo ambayo katika maisha ya wanadamu yanatokea na yapo, na ili tuweze kufanikiwa lazima tujifunze kubadilika. Kati ya jambo ambalo ni gumu katika maisha ya mwanadamu, ingawa wengi wamezungumza hata wakasema change is inevitable, lakini kiukweli swala la kuchange katika maisha ya mwanadamu sio jambo rahisi sana. Katika vipindi vinavyofuata utaona mambo mbalimbali ambayo unaweza ukaona, utaona ishara, utaona mambo mbalimbali ambayo tunahitaji kuyajua ili kuweza kusimama katika mtazamo ulio chanya. Na katika siku ya leo ni kushukuru sana wewe ambao umeweza kupata nafasi na wasaa wa kusikiliza. Na pamoja na wewe pia ninaomba tumuombe Mungu atusaidie kuweza kujifunza namna ya kujiona wenyewe, lakini kuyaona mazingira yanavyoweza kutuathiri katika maisha yetu, ikiwa ni pamoja na namna ya kuweza kuona namna ya kuwa na tafsiri tofauti katika maisha yetu. Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe. Katika kipindi kinachofuata tutaendelea kujifunza zaidi kwenda ndani, lakini natamani sana kuomba pamoja na wewe ili Mungu aendelee kukuwezesha na aendelee kukushika, kwa sababu tunapokuwa tukiomba hatuombi kwa maana ya kwamba kujionyesha tuna mamlaka kiasi gani. Tunaomba kwa sababu tunajua Mungu ni Mungu wetu, ni Mungu wa wenye mwili na ni Mungu wa wasiokuwa na mwili, lakini pia ni Mungu ambaye anatuongoza katika maisha haya hapa duniani. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyo ambao umempa neema ya kuweza kusikia neno lako. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, endelea kumsaidia kujua ya kwamba mtazamo ambao umeweka ndani yake ni mtazamo ambao ungetamani uoperate kwenye eneo la positivity. Unatamani huyu mtu aendelee kuona mambo ambayo ni chanya, Yale yote ambayo ni negative, Mungu ninaomba isipate kibali katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Asante kwa sababu Mungu unatusikia na unatupenda na unatujali. Tunaomba endelea kuwa pamoja nasi sawa sana kusudi lako. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, tukiamini, amen. Basi Bwana Mungu akubariki na akulinda, kuangazia nuru za uso wake na akufadhili na akuinulia uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na kila mtu aseme amen.